Deni la nje ni shilingi bilioni 51,162.60 na deni la ndani ni shilingi bilioni 27,937.59. Ongezeko la deni limetokana na kuwepo kwa fedha za mikopo kwa ajili ya kugharamia kupokelewa kwa fedha za mikopo.
Ni Dkt. Mwigulu Lameck Nchemba mapema leo asubuhi akiwasilisha taarifa ya hali ya uchumi kwa mwaka 2022 na mpango wa maendeleo ya taifa wa mwaka 2023-2024 katika bunge jijini Dodoma kabla ya uwasilishwaji wa bajeti kuu ya taifa. Katika hotuba yake amesema taarifa ya shirika la fedha la kimataifa IMF ya Aprili 2023 inaonyesha kuwa kasi ya ukuaji wa uchumi wa dunia imepungua kutoka asilimia 6.3 mwaka 2021 hadi asilimia 3.4 mwaka 2022. Pamoja na hayo, Dkt. Mwigulu ameeleza kuwa mfumuko wa bei nchini umeendelea kuwa ndani ya lengo la wigo wa kuwa chini ya asilimia 5, ambapo mwaka 2022 mfumuko wa bei ulifikia wastani wa asilimia 4.3 ikilinganishwa na wastani wa asilimia 3.7 mwaka 2021.
Mfumuko wa bei ulifikia wastani wa asilimia 4.3 ikilinganishwa na wastani wa asilimia 3.7 kwa mwaka 2021. Aidha, mfumuko wa bei hadi mwezi Mei mwaka 2022 ikiwa hali hii imesababisha kuongezeka kwa uzalishaji na usambazaji wa bidhaa na huduma na kuongezeka kwa upatikanaji wa mazao ya chakula katika baadhi ya maeneo nchini.
Hivi karibuni kumekuwa na sintofahamu juu ya uwepo wa fedha za kigeni, hali iliyowafanya Benki Kuu ya Tanzania kutoa tamko kuhusiana na sakata hilo, ambapo pamoja na mambo mengine iliwataka Watanzania kuwa na subira juu ya jambo hilo. Hii leo katika hotuba ya waziri huyo wa fedha Dkt. Mwigulu ameeleza kuwa hadi kufikia Aprili 2023 akiba ya fedha za kigeni imeendelea kuwa ya kuridhisha kukidhi mahitaji ya uagizaji wa bidhaa na huduma kutoka nje ya nchi. Amesema hadi kufikia Aprili 2023 akiba ya fedha za kigeni ilikuwa dola za Kimarekani bilioni 4.88 ambayo inatosheleza uagizaji wa bidhaa na huduma kutoka nje ya nchi kwa kipindi cha takribani miezi minne.
Akiba ya fedha za kigeni imeendelea kuwa ya kuridhisha kukidhi mahitaji ya uagizaji wa bidhaa na huduma kutoka nje. Hadi kufikia Aprili 2023, akiba ya fedha za kigeni ilikuwa dola za Kimarekani bilioni 4.88 ambayo inatosheleza uagizaji wa huduma kutoka nje kwa kipindi takriban miezi minne. Tanzania dhidi ya sarafu ya nchi washirika wakuu wa kibiashara imeendelea kuwa tulivu licha ya kuwepo kwa changamoto mbalimbali za kiuchumi duniani, hususan ongezeko la bei za bidhaa. Hali hiyo inatokana na utulivu wa mfumuko wa bei nchini ukilinganishwa na nchi washirika wetu wa biashara na utekelezaji wa sera thabiti za fedha na kibajeti na uwepo wa chakula cha kutosha hapa nchini.
Kwa mujibu wa Mwigulu, hadi kufikia mwezi Aprili 2023 deni la serikali lilikuwa shilingi bilioni 79, sawa na ongezeko la asilimia 13.9 ikilinganishwa na shilingi bilioni 69 kwa kipindi kama hicho mwaka 2022. Asia Gamba, Mwanzo TV.